Nipo shule ya msingi Kivukoni iliyopo halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi. Hii leo kuna sherehe ya kuwaaga wanafunzi wanaohitimu elimu ya msingi, lakini pia wamepata nafasi ya kumweleza mgeni rasmi changamoto ambazo wanakumbana nazo katika shule hii. Moja ya changamoto ambayo ipo ni wanafunzi kuwa wengi. Wapo wanafunzi 1668 lakini idadi ya madarasa ni 7 tu. Hivyo inawalazimu wanafunzi zaidi ya 238 kukaa darasa moja, jambo ambalo limekuwa gumu kwao na kusababisha usikivu kwa mwalimu pindi anapofundisha kuwa mgumu. Hii ni Wasafi News, naitwa Rebecca Kinyonyo.
Shule yetu ina jumla ya wanafunzi 1668. Shule hii ina changamoto mbalimbali ikiwepo idadi kubwa ya wanafunzi na majengo machache.
Pamoja na kufanya vizuri, lakini bado shule inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama ifuatavyo. Changamoto ya kwanza, upungufu wa vyumba vya madarasa. Hii inasababishwa na wingi wa wanafunzi ambao ni 1668 wanaotumia vyumba 7 vya madarasa, ambapo ni sawa na uwiano wa chumba kimoja kwa wanafunzi 238. Aidha, uongozi wa shule kwa kushirikiana na kamati ya shule na wazazi wameweza ujenzi wa madarasa matatu, lakini bado changamoto ipo kwenye vifaa.
Mgeni rasmi katika hafla hii ni aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha Mheshimiwa Idi Kamata, ambapo kuona uzito wa tatizo hili ametoa shilingi 500,000 kuunga mkono jitihada za wananchi wanazozifanya za ujenzi wa madarasa matatu kwa ajili ya kupunguza changamoto hii inayowakabili wanafunzi.
Katika ujenzi wa madarasa hayo matatu, na mimi nitachangia shilingi 500,000 ili wasizagae. Ningependa tu nishauri viongozi wetu wa dini, kwa hawa watoto wetu wanaomaliza la saba, kama wangeweza wakawa na programu maalum za watoto wa darasa la saba, kama ni makanisani kuwe kuna masomo yanayohusu Biblia. Lakini kwa wazazi, kwa watoto wetu hawa ambao wamemaliza darasa la saba, bado wanahitaji kuwa chini ya uangalizi wetu kwa karibu sana. Bado wadogo, akili zao bado ndogo. Tusipotoa malezi bora kwa watoto hawa sasa, kwa kipindi hiki mpaka atakapokiingia Januari kwenda sekondari, wanaweza wakapotea hapa katikati.
Mkuu wa chuo cha VETA Mpanda Jeshua Matagane pia alikuwa miongoni mwa wageni mashuhuri walioalikwa katika hafla hii, ambapo wamewasisitiza wazazi pindi matokeo yatakapotoka watoto wakiwa hawajafanya vizuri na wakashindwa kuchaguliwa kujiunga na elimu ya kidato cha kwanza, basi wasiwaache mitaani wanazurula na wahakikishe wanawapeleka chuo cha VETA kwa ajili ya kujipatia elimu ya ufundi stadi.
Jukumu letu kubwa ni kuendesha mafunzo ya ufundi stadi kwa vijana wote Tanzania. Tuna fani nyingi ambazo tunaziendesha mahali pale, lakini kwa uchache niseme kwamba tuna fani ya ufundi wa magari, tuna fani ya ufundi wa umeme, tuna fani ya ukarabati wa zana za kilimo, tuna fani ya uchomeleaji na ukerezaji wa vyuma, tuna fani ya useremala, tuna fani ya uwashi, lakini pia tuna fani ya ubunifu na ushonaji, na mwisho tuna fani ya sekretari.